Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribisha mtazamaji wa Choice Sports kupata habari za michezo kutoka hapa Choice Sports. Kama tu bado hujabonyeza alama ya subscribe kwenye video hii, bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Kama tayari bonyeza alama ya subscribe, asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Yeah, kumekuwa taarifa nyingi sana zinazohusu klabu ya Yanga ikihusishwa na kutaka kuwachukua wachezaji wa Simba kwenye msimu wa dirisha la usajili wa mwaka 2021 2022, na baadaye ikaonekana kwamba akatajwa Zimbwe Junior, lakini Bocco wametajwa, lakini mwisho wa siku Simba ikatangaza kuwa uongezea mikataba na hivyo dili likawa limekufa. Na mwisho wa siku jana Engineer Hersi Said akatoka wazi hadharani kabisa na kutangaza aina ya usajili ambao Yanga anakwenda kuufanya na aina ya wachezaji ambao Yanga anataka kuwasajili, na akasema kwamba ni kweli sisi tunataka kufanya usajili, lakini hatutaki kusajili katika klabu yoyote ile ya Tanzania au ya Simba. Katika mpango wetu sisi haupo. Tunasajili wachezaji ambao ni wa CV kubwa za kimataifa, wana uwezo mkubwa wa kimataifa, lakini pia wataifanya Yanga kuwa ya kimataifa zaidi na kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika, na tuko tayari kuvunja benki kuweza kufanya usajili mkubwa ambao utakuwa na tija kwetu na hasa kwa timu yetu na kuleta mafanikio makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Tunajua tumefanya makosa sana huko nyuma kufanya usajili, lakini sasa tuna muda wa kujirekebisha na kuweza kufanya yale ambayo mashabiki wengi wakitarajia kuyaona kutoka kwetu. La hivyo ni watoe hofu mashabiki wa Yanga kwamba sisi tulikuwa hatuna nia yoyote ya kumsajili mchezaji yoyote kutoka klabu ya Simba, na hiyo ilikuwa ni maneno yao tu na ya kujifurahisha na kuweza kuwafurahisha mashabiki wao, ila kwa sisi hatukuwa na mpango huo hata siku moja. Haya maneno ya Engineer Hersi Said akiongea jana mara baada ya kuwa taarifa hiyo. Lakini taarifa ni kwamba tayari Yanga wameshakuwa wamemalizana na mchezaji kutoka nchini Afrika Kusini ya klabu ya Super Sports anaitwa Odile Abago, ambaye huyu ni mchezaji ambaye yeye rasmi inasemekana ni mshambuliaji ambaye anabakiza mkataba wa miezi mitatu na tayari Super Sports wameomba kumuongezea mkataba lakini amegoma, na huku ikihusishwa kwamba Yanga wametoa dau nono sana la kuweza kumchukua mchezaji huyu kuja katika klabu ya Yanga Africa, na ni miongoni mwa wachezaji 9 ambao wametajwa kwamba hawa ndio ambao watakaoongezwa katika klabu ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2021 2022 ambao Engineer Hersi Said amesema. Sasa wengi wanataka kujua list hiyo ya wachezaji ambao 9 ambao watakaoongezwa ni wa wapi, wa ndani ni wangapi, lakini taarifa ni kwamba wachezaji wa ndani ambao watakaoongezwa ni wachezaji wawili tu, na waliobaki wote wachezaji wa nje, na watakaoachwa pia wengi wachezaji wa nje. Na huku Metacha Mnata yeye anaongezwa mkataba tayari, lakini upande wa Fiston Abdulrazak anaondoka. Yanga kama vile wamekataa kuongeza mkataba wake hadi sasa ambao umebakiza siku mwezi mmoja, na Ntibazonkiza anabaki tayari yeye mkataba wake upo unaendelea, na hivyo ataifanya Yanga kuendelea kuwa na mastrika wengine wazuri zaidi na zaidi. Lakini upande wa kimataifa ni mchezaji huyo kutoka Super Sport Afrika Kusini ambaye yeye tayari inasemekana ni kwamba aisha sign kabisa contract, na hivyo anasubiri tu muda ukifika rasmi anatambulishwa kutoka klabu ya Young Africa akiwa mchezaji wao wa kwanza wa usajili wa mwaka 2021 2022 akitokea klabu za kimataifa zaidi. Ni mmoja kati ya mastrika ambao Afrika Kusini wamejizolea sifa kubwa, wafungaji, na umri wake bado unalipa, na pia ni mchezaji ambaye anaonekana ni technical goal sana, na hasa anapokuwa golini, na ni fundi pia wa assist. Hivyo Yanga wanaamua kufanya usajili ambao sasa hivi ni wa kimataifa, na huku kocha akiwa anatoa mapendekezo yake pia wachezaji ambao pia anawataka. Basi tusubiri tuone je, ni nani ama nani atakayetua Yanga kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Nikombe bonyeza alama ya subscribe na video hii ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports.